Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akil Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapata shinikizo kutoka Marekani ili kuweza kusitisha vita kati ya M23 na RDF ya Rwanda, na huku Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi akikubali ombi hilo na kuitisha mkutano wa ulinzi na mawaziri wa ulinzi pamoja na waziri wa anayehusika na mawasiliano ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fizi. Makundi mbalimbali yanashikilia silaha yaweza kukutana ili kuweza kujadili amani ndani ya tarafa la Fizi, huku Jenerali Yakutumba akiwashutumu wengine kuweza kuungana na adui ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi hii ya leo. Kuendelea kusikiza Baraka1 TV na taarifa hizi unazipata moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zimekuwa kabisa zimechambuliwa, na ndio maana unaona unazipata zikiwa ziko fresh na zenye uhakika wa kutosha. Kwanza tuanze na mambo ambayo yanayoendelea ndani ya tarafa ya Fizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo ya Kivu ya Kusini. Ni kwamba mkutano mkubwa ambao uliwahusisha viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na wale ambao wanaongoza makundi yanayoshikilia silaha ikiwemo pia viongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ili kuweza kukutana na kuzungumza jinsi gani ya kuweza kuleta amani ya kudumu maeneo ya Kivu ya Kusini pamoja na maeneo ya tarafa la Fizi kiujumla, na pia maeneo ya Baraka na sehemu zingine vijiji mbalimbali vya Fizi vya kiupekee. Mkutano huo ambao ulifanyika katika maeneo ya Fizi, makao makuu ya tarafa la Fizi, ambako Jenerali Yakutumba alikuwa ni mwalikwa pamoja na majenerali na makamanda wengine ambao baadhi yao hawakuweza kufika kwa sababu ambazo hazijulikani mpaka sasa hivi. Lakini alipokuwa akizungumza, Jenerali Yakutumba aliweza kuwashutumu na kuwalaumu wengine ambao wanajifanya kuwa wazalendo, lakini lengo lao sio uzalendo, bali wana ajenda zao ambazo wanazifanya, na huku wakiwa wanaungana mkono na adui ili kujaribu kuyumbisha usalama na kujaribu kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inaongozwa na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mkutano huo ambao ulikuwa na heka heka nyingi, ambako kila kundi lilikuja na wanajeshi wake, huku akiwa ameshikilia silaha nzito nzito ambazo ziliwafanya wananchi wa maeneo hayo kuwa na wasiwasi na kuhofia kwamba mzozo ungeweza kutokea wakati viongozi wao hao wasingekubaliana katika mazungumzo ambayo walikuwa wanaandaa ili waweze kuzungumza na kuambiana ukweli, ili waone ni nini wanazofanya, ni wapi watagusa na ni nini wataacha, ili kujaribu kuleta amani maeneo ya Kivu ya Kusini na zaidi sana ndani ya tarafa la Fizi ambako makundi mengi ya silaha yamekuwa yakirushana risasi wao kwa wao, na hivyo kusababisha hali kuwa mbaya na wananchi wengi kuweza kukimbia makazi yao na kuwa wakimbizi wa ndani. Mkutano huo ambao pia wabunge wa jimbo walikuwepo na pamoja pia wabunge wa taifa baadhi walikuwepo, ili kuweza kuleta sura mpya na kuonyesha kwamba sio mkutano ambao unafanyika kienyeji, bali ni mkutano ambao unafanyika kihalali, na hata serikali ya ngazi ya juu inatambua na kuelewa mkutano huo, na hivyo kuweza kuweka usalama na ulinzi wa kutosha kwa viongozi wote ambao waliweza kukaribishwa katika mkutano huo. Akizungumza kwa hasira, Jenerali Yakutumba alionyeshwa kutokuridhika na namna ambavyo viongozi wengine wamekuwa wakiendesha makundi yao, na huku kujaribu kumtupia yeye lawama Na kuonyesha kwamba ni yeye ndiye anayevuruga baadhi ya vitu, lakini huku yeye akiwakabidhi hata baadhi ya mateka ambao alikuwa ameambatana nao na kuwaweza kuwaweka mikononi mwa jeshi la taifa, kitu ambacho kinafanya kwamba kuonekana yeye amekuwa ni mtetezi pekee ambaye analinda usalama na kupambana kwa ajili ya kutetea serikali ambayo iko madaraka. Akizungumza katika mkutano huo, Jenerali Amuri Yakutumba aliweza kuonyesha kilichomfanya yeye kuweza kupingana na serikali iliyopita ya Bwana Joseph Kabila ambao walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba ili kuweza kuondoa uhai wake, na hivyo kuamua kuingia porini ili kupambana kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Lakini kwa sasa hivi haina sababu tena yeye kuwa porini, maana rais ambayo yuko madarakani sasa hivi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni rais ambaye anataka amani na amekubali kufanya kazi pamoja naye, na hivyo kusema atakaa akipambana na kutetea maslahi ya wananchi ili kulinda serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Akiongezea kwamba aliwahi kupewa fedha kadha kadha huku Marekani wakijaribu kumuita na kumwambia aungane na Wanyarwanda ili waweze kuiangusha serikali, lakini yeye kwa uzalendo ambao iko nao amekuwa akikataa katu katu, na hivyo kutokukubaliana na Wamarekani pamoja na Wanyarwanda ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana yeye ameumbwa kama mzalendo na atabaki kuwa mzalendo, na mzalendo ni mtu ambaye hawezi kuisaliti serikali yake wala nchi yake. Hivyo atapambana ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo hawezi hata siku moja kuungana na wale ambao wako wanayumbisha usalama, bali ataendelea kupambana na kutetea maslahi ya walio wengi, wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale ambao wanapatikana ndani ya Fizi kiupekee. Hebu tumsikilize Jenerali Yakutumba.
Kama sitokake kupole na kutikisika kumsimamo, sipendake mie niende nisinye na accord ya bongo yenye kesho wataniuliza tupolisi hapa makoro yote wanasinyesinye hapa kama ya butile kunini kufia hakuna kitu. Balienda Nairobi, Nairobi ilileta nini? Balienda fanya mimi Kinshasa kufanya makoro kule ilileta nini? Mrejime ya Kabila ilileta nini? Bale bote ba mimi niko nasema pale. Mimi Mayele ange mimi nilikuwa nasema niko na regrette sana sababu Mayele yuko hapa, nani Ngoma Nzito haiko hapa, na wengine wote wale wa Zerambo na Wakibukila wako hapa. Mimi kama angekuwa hapa nikuambia sema huyu yuko hivi, huku hivi, huku hivi na yuko pale present. Na ilituma mimi ninyang'anya hata mabunduki ilikuwa na Zerambo na nilinyang'anya. PKM moya na Ndombolo nilinyang'anya zile bunduki. Arme d'appui. Pour votre information. Pourquoi nilinyang'anya zile bunduki? C'est un désordonné. Uliza Itombwe kazi yake kule. Muulize Colonel Ekembe. Iko nani? Iko hapa Minova. Colonel Ekembe anapiga adui wapi? Hapa Kamombo. Anapiga adui, anapiga Makanika Kamombo. Mfano malheureusement, soda wake moja anapotea njia, iko na bunduki ya PKM. Mnasikia vile? Ndio. Anakimbia vile bunduki ya PKM. Soda mwenye anapiga Makanika. Ule soda anakimbia, basoda ya Zerambo banatombe kwa ule soda wa FARDC. Banamuua, banakamata ile bunduki. Ile PKM. Est-ce utasema wewe uko mzalendo?
Hapana. Fake.
Na mpaka leo hivi Ekembe alikuwa anatafuta nani Zerambo Mabala arudishe ile bunduki na alipe ile mtu wake. Zerambo Makaza kimbia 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 kimbia. Bunduki ya gouvernement, bunduki alikamata mvua yenye haiko ya vita, mtu anakimbia vita, anakimbia kwako. Kwa mosi mkamata yule mtu kama wewe unasema kwa mtu wa gouvernement, uliite kwa sababu gouvernement no, mtu wenu huyu mwenye alikimbia vita kwa Makanika.
Mwenyewe alipigwa na Makanika na anatawanyika. Nilinyang'anya ile bunduki. Unasikia vile? Ile bunduki niko nayo mimi. Nilisema simupatie ile bunduki, nikanyang'anya. Nikamwambia watu yangu wenye kuwa pale Bacharumba, si ile bunduki asipewe hayo ikuyo. Na hivi niko nasema na wewe hapa, iko napiga leti tabarakula. Lakini alikuwa ni kama huko Baraka kule kuibaiba masamaki kule kule tu.
Naam, huyu alikuwa ni Jenerali Yakutumba ambaye tumeweza kutoka kumtizama na kumsikiliza kwa kile ambacho alizungumza kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Fizi, tarafani Fizi, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Na moja kwa moja tuingie makao makuu ya DRC jijini Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kupata shinikizo kubwa kutoka katika nchi ya Marekani ambayo imelazimisha serikali ya DRC kuweza kukubali cessez-le-feu ili waweze kuwasaidia wananchi ambao wako wanahangaika kwa kukosa vyakula pamoja na maradhi kutokana na vita ambavyo iko inaendelea kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, RDF ya Rwanda na Alliance Fleuve Congo inaongozwa naye Corneille Nangaa. Kupitia kauli hiyo ya Marekani imeweza kuifanya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuitisha mkutano haraka wa ulinzi, huku akiwepo waziri anayehusika na ulinzi wa ndani pamoja na makamu wake pamoja na kamanda wa polisi, akiwepo pia na waziri anayehusika na mawasiliano ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waziri mkuu, ili kuweza kujadili na kuzungumzia haya mambo ambayo Marekani wameweza kuwalazimisha waweze kuyafuata, na hivyo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukubaliana na matakwa hayo na kusitisha mapambano kote nchini na kusitisha mapambano kote Kivu ya Kaskazini, huku akisubiria wiki moja ambayo Marekani iliweza kutoa kama mwanya kwa mapambano hayo kuweza kusitishwa, na huku wananchi ambao wako wanahangaika waweze kusaidiwa kwa chakula, maradhi pamoja na mahitaji mengine. Itafahamika tu kwamba imekuwa sio mara ya kwanza cessez-le-feu inafanyika, lakini waasi wa M23 na RDF ya Rwanda wanatumia mwanya huo kuweza kujitanua zaidi, huku vikosi vya serikali vikikuwa vimezubaa na kutokufanya patrui ama kwenda ama kujilinda zaidi, lakini wamekuwa wakijiachia, na huku waasi hutumia mwanya huo kuendelea kudhibiti maeneo mengine na kujipa nguvu zaidi na kuingiza vifaa vya kisasa, na huku kushambulia mara kwa mara position ambazo zinamilikiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Mapambano hayo ambayo mpaka sasa hivi yamesemekana kutulia, na mapambano hayo ambayo wazalendo wamekuwa wakipambana kwa upande wa jeshi la taifa, ambayo sasa hivi serikali imeweza kuyasitisha, yatelekea ndani ya wiki moja, na hivyo kufanya hali kuwa kama yenye kutulia, na baadhi ya wananchi ambao wanahangaika kuweza kupewa misaada na hata vile vile kurudia katika majumba yao. Hebu tusikilize msemaji wa Ikulu Bwana Patrick Muyaya.
De pression qui sont faites sur le Rwanda.
Pressure ambayo tumeweza kuipata na nafikiri umeweza kusikia jinsi Umoja wa Ulaya ulivyoweza kutaka kuzuia msaada kwa ajili ya watu ambao wako wanahangaika huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini.
Notamment, vous avez suivi le blocage de l'aide humanitaire prévu par l'Union européenne. Tout ça, ce sont des choses qui peuvent rentrer dans le cadre de nos efforts diplomatiques, parce que vous savez que nous sommes sur plusieurs fronts à ces sujets.
Katika hanga hiyo ndiyo ambayo tumemaliza kikao sasa hivi.
Et donc, c'est dans cette optique que nous avons terminé la réunion.
Naam, asante sana na karibu pia kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, na hizi ndizo taarifa zetu za siku ya leo. Umetoka kumsikiliza Bwana Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akizungumza kile ambacho kimeweza kufanyika katika kikao cha dharura cha ulinzi kati ya rais na waziri mkuu na waziri wengine ili kuweza kusitisha mapambano ndani ya wiki moja, pendekezo kutoka kwa nchi ya Marekani. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akil Kabonga. Endelea pamoja na sisi, share, subscribe, like Baraka1 TV ili uwe kwanza kunapata taarifa zetu. Tafadhali sana, uwe ni mtu muhimu na ndio maana tunakupenda, na pia endelea kuwa pamoja na sisi. Tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.